Ninapenda kutoa mwendelezo wa kazi iliyoanza kuanzia tarehe 5 ya ukamatwaji wa dhahabu kiasi kikubwa kabisa kutokea hapa nchini. Toka wakati huo, jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya uchunguzi na vyombo vya dola tumefanya kazi kubwa usiku na mchana ili kuweza kukamilisha upelelezi. Na katika hatua ya awali, ninyi nyote leo ni mashahidi, tumepeleka mahakamani watu 12 ambao kwa namna moja ama nyingine wameshiriki katika sakata hili. Miongoni mwa watu hao, wanne ni wafanyabiashara na wanane ni maofisa wa polisi. Maofisa wa polisi wanashtakiwa kwa makosa mbalimbali na kwa sababu walitenda makosa ambayo yanaashiria kuwepo kwa rushwa na makosa mengine ili kufanikisha biashara hiyo ambayo ilikuwa ni haramu. Mashtaka ya askari huwa yako aina mbili. Askari akitenda kosa la jinai anaweza kwenda kupelekwa kwenye mahakama ya kijeshi, lakini anaweza kupelekwa moja kwa moja mahakamani, sheria inaruhusu. Na kwa sababu ya mchakato wa mahakama za kijeshi kuwa mrefu, tumeanza kwanza kuwapeleka mahakamani. Nipende kuwapongeza sana na kuwashukuru wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine waliweza kutoa tip, taarifa ambazo zilipelekea watuhumiwa kuweza kukamatwa. Huo ndio uzalendo ambao Mheshimiwa Rais amekuwa akiuhimiza kila siku. Tanzania hii ni ya kwetu, hakuna mtu mwingine wa kuja kuijenga. Tutaijenga wenyewe kwa kuwa wazalendo. Kiasi cha dhahabu kilichokamatwa kina takribani thamani ya bilioni 27 pesa za Kitanzania. Sasa jiulize, zingeweza kununua madawati mangapi? Zingeweza kutibu wagonjwa wangapi? Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi, kila mmoja ashiriki katika vita ya kupambana na uhujumu wa nchi yetu. Vita ya kiuchumi ni ngumu kwa sababu kuna watu wananufaika. Na kwa sababu hiyo basi, wewe kama haunufaiki, toa taarifa basi ili vyombo vya dola viweze kuchukua hatua.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.